Wastahili ibada ya moyo wangu Bwana, na kutolea heshima ya hali ya juu Bwana, wastahili ibada ya moyo wangu Bwana, na kutolea heshima ya hali ya juu Bwana, wastahili ibada ya moyo wangu Bwana, na kutolea heshima ya hali ya juu Bwana, wastahili ibada ya moyo wangu Bwana, na kutolea. Wastahili, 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 wastahili. Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kupenda, na kupenda, na kupenda, na kupenda. Wastahili, wastahili heshima ya hali ya juu, wastahili, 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 wastahili Yesu, oh, wastahili Yesu, na kuabudu, na kuabudu, Hallelujah, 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 hallelujah. Wastahili Yesu, heshima ya hali ya juu, wastahili Yesu, wastahili Yesu, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikuabudu Bwana, nikufahamu, Worship you. Father, we give you glory. Oh, wewe unastahili Yesu. Hakuna kama wewe.
Hallelujah.
Hakuna kama wewe.
Yes.
Hakuna kama wewe. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu sana. Wewe ndiwe Mungu.
Hallelujah. Wewe ni mtakatifu.
Hallelujah, Yesu.
Unastahili sifa hizi Yesu.
Nikujue, nikuabudu Bwana,
Utukufu, heshima na mamlaka na nguvu na kushinda kuna wewe Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu.
nikuelewe, nikuabudu Yesu, nikuabudu Bwana,
Heshima hii ni yako wewe peke yako. Utukufu huu ni wako wewe peke yako.
nikuabudu Bwana,
Unastahili Bwana, unastahili Jehova. Kwa neno lako ulitamka kila kitu kikawepo.
wewe Yesu.
Uliambia maji yakusanyike pamoja, ikawa bahari kwa neno lako. Ulifanya kila kinachoonekana kikatokea. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana. Tunakuadhimisha Mungu wa mbingu na nchi. Tunakuadhimisha mfalme wa wafalme. Haleluya. Sisi ni kazi za mikono yako. Wewe mwenyewe uliamua kutuumba kwa sura yako na kwa mfano wako Mungu, ili tukutukuze wewe, ili tukusifu wewe Mungu uliye hai. Asante kwa ukarimu wako wa kipekee. Umetufanya kuwa bora kuliko hata malaika. Asante Jehova. Asante Yesu kwa ukombozi. Asante Yesu kwa kifo chako pale msalabani. Ndio kinanitupa ujasiri asubuhi na mchana wa leo kukushangilia katika hema yako mahali hapa. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Nasi tunasimama mbele za uso wako saa hii tukikushangilia na kukutukuza kwa kuwa unastahili Baba.
Wastahili Bwana, wastahili peke yako, wastahili mtakatifu, wastahili Jehova,
Haleluya. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa nguvu yako. Sante kwa neema yako. Asante kwa makusudi yako. Maana hata leo liko kusudi lako asubuhi na mchana wa leo kwa ajili yetu. Mfalme Mungu mkuu mwenye mamlaka na uweza wote, haya ni majira yako tunapojinyenyekesha mbele ya uso wako. Ni wakati sasa wa kusikiliza maneno yako matakatifu ambayo Mungu umekusudia asubuhi ya leo. Kama vile ambavyo Mungu uliwasikizisha manabii watumishi wako ukiwaambia waamke asubuhi na mapema kwa ajili ya kusikizisha sauti yako kwa watu wako. Ukasema itiini sauti yangu. Nasi tuko hapa saa hii e Bwana kwa ajili ya kusikiliza sauti yako na neno lako la uzima, ili tupate kupona, ili tupate kujengwa, ili tupate kuinuliwa kwa viwango vingine. Namuweka mikononi mwako mtumishi wako sasa ambaye anaenda kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kunena siri za ufalme wako. Bwana, achilia mafuta mabichi, Roho Mtakatifu, roho ya ufunuo, karama tisa za Roho Mtakatifu zikifanya kazi ndani yake kwa utukufu wa jina lako Mungu. Oh, asante Bwana kwa sababu nguvu yako na uwepo wako uko katikati yetu saa hii. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mkuu. Piga makofi kwa Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda. Haleluya. Amen, amen, amen.
Nitakuwa kama na nusu saa ya kuitumia kwa ajili ya kusema na wewe. Sitakuwa na muda mrefu sana, kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa kadri yapendavyo. Kwa hiyo ninamsihi Roho Mtakatifu aweze kuyahudumia maisha yako kwa muda uliokusudiwa na muda uliowekwa. Haleluya. Nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kuweza kushukuru na kuweza kupata nafasi ya kipekee tena ya kuweza kusema mbele zenu. Tumekuwa tunapata nafasi kila itwapo leo, lakini naomba nishukuru tena kwa nafasi nyingine ambayo Bwana ameipa kibali. Tunapopata nafasi ya kuweza kusimama kwenu, sio kwa sababu sisi tunajua sana, ila ni kwa sababu Mungu ametaka iwe hivyo. Na tunashukuru wazazi wetu wa kiroho ambao wamekuwa wanaendelea kutuombea kila itwapo leo, lakini washukuru wazee wa kanisa ambao ni walezi wetu pia, na wewe ambaye tayari uko nyumbani mwa Bwana kuweza kunisikiliza ni jambo la baraka. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa sana kwangu kuweza kusimama mbele zako, na ninaamini kwa kusema hivyo madhabahu itasema kitu cha maisha yako. Haleluya. Itasema kitu cha maisha yako. Tumekuwa na nyakati nzuri, tumekuwa na ibada nzuri kuanzia asubuhi. Tumekuwa na ibada ya Kiingereza imesimama vizuri, na sasa ni ibada nyingine, na hapo baadaye tena tuna ibada nyingine. Hizo zote ibada Bwana anatutia nguvu. Haleluya. Tunamwamini Mungu aliye hai. Nataka niseme na wewe jambo moja la baraka sana. Kwa habari ya panda mbegu njema. Kuna kitu ambacho wakati nafikiria nawaza niseme nini na wewe kwa habari ya maisha yako. Nikakutana na kitu hichi kinaniambia kwamba panda mbegu njema, panda mbegu njema. Sasa kwa nini tunatakiwa kupanda mbegu njema? Mara nyingi mtu yoyote yule, mkulima yoyote, anapokuwa ameliandaa shamba kwa ajili ya kuweza kupanda mbegu, siku zote hutegemea kupata kilicho chema, na hakuna mpanzi anayepanda kutegemea kupata mabaya. Kila mpanzi anapopanda mbegu hutegemea kuvuna yaliyo mema. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya panda mbegu njema, inakubidi uwe sehemu ya yule mpanzi ambaye alibeba mbegu zake na kuanza kuzipanda. Unapokuwa mpanzi, unaweza kupanda mbegu kwa mtu na ile mbegu ikaleta matokeo kwenye maisha yake. Na kwa kusema hivyo, ninaomba nipate kusoma katika kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 14 au na kuendelea. Luka mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka 14. Tutapata jambo moja hapo. Biblia inasema kwamba mpanzi alitoka kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa. Ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kulisikia na asikie. Wanafunzi wake, ukiendelea kusoma, wakamuuliza. Kristo Yesu akaanza kuchambua hizi aina ya mbegu. Tunaona zilizotua kwenye udongo mzuri, zile zingine ambazo zimetua kwenye miamba, kwenye miba. Tunaona zote zilikaa katika mfumo wa mpanzi, zilikuja kutokana na matokeo ya huyo mpanzi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema tena Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunaongea kwa habari ya mpanzi? Huyu mpanzi jukumu kubwa alilokuwa nalo yeye ilikuwa moja kwa moja alipata jukumu la kupanda mbegu. Pamoja na kujua au kuto kujua, ilikuwa ni swala la udongo. Kwa hiyo huyu mpanzi yeye alichukua jukumu la kupanda mbegu, na kwa sababu alikuwa na jukumu la kupanda mbegu, ilimbidi aendelee kupanda mbegu yake Bila kuangalia zilizoanguka kwenye mwamba, bila kuangalia zilizoanguka kwenye udongo mzuri, bila kuangalia zilizoanguka kwenye miba. Yeye alichokifanya, aliendelea kupanda mbegu. Hakuangalia mazingira ya mbegu yake itakwenda kutua kwenye udongo wa aina gani. Tunapozungumzia kwa habari ya kupanda kwenye maisha ya mtu yoyote, wewe panda lililo jema kwake. Haujui sana majira ambayo lile jambo litaenda kumea kwenye maisha yake likasaidia maisha yake. Ndio maana tunaposema panda mbegu njema, kusudio la kupanda mbegu njema ni kuyaokoa maisha ya mtu mwingine, ni kuyafanya maisha ya mtu mwingine yawe na rutuba, kuyafanya maisha ya mtu mwingine yaweze kuwa na mtazamo mwingine tofauti. Ndio kusudio kubwa la kupanda mbegu njema kwenye maisha ya mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa kama Wakristo, jambo la kwanza tunalotakiwa kuwa nalo ni kuhakikisha unapanda kilicho chema kwenye maisha ya mtu mwingine. Unapanda jambo jema kwenye maisha ya mtu mwingine. Unaachana na kupanda yaliyo mabaya, kisha unachukua jambo jema na kulipanda kwenye maisha yake. Nasema mtu mmoja, ukipata roho ya kupanda hilo jema kwa mtu mwingine, kesho atastawi kwa jina la Yesu Kristo. Kesho atakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Nasema panda mbegu njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuwa kwenye wakati wa kupanda mbegu njema, ni jukumu la kwako wewe la kuamua. Ni jukumu la kwako wewe la kuamua. Huyu mpanzi yeye alichokifanya ni kuhakikisha anapanda mbegu. Anapanda mbegu. Manake tunakuta maisha yetu tunahitaji kupandia watu vilivyo vyema kwenye maisha yao. Unapokuwa sababu ya kupanda mbegu njema kwa mtu mwingine, utapata thawabu kubwa mbele za Mungu kuliko vile ambavyo ulikuwa unauwaza kwa ufahamu wako. Kuna mambo yanakuja kirahisi kwenye maisha yako baada ya wewe kupanda mambo mema kwa watu wengine. Kuna vitu vinaanza kufunguka kwenye maisha yako baada ya wewe kupanda mbegu njema kwa mtu mwingine. Unapopanda mbegu njema kwa yatima, utavuna yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Unapopanda mbegu njema kwa mgonjwa, utavuna yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Sinaongea na mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema anza kupanda yaliyo mema kwa mtu mwingine by force, by power. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa natakiwa kupanda mbegu njema. Haleluya. We panda mbegu njema, my brother. Yaani we unapanda mbegu njema. Ikubalike ikatae, wewe cha kufanya endelea kumwagilia. Huyu mpanzi yeye alichokifanya akasema, iwe udongo, iwe miamba, iwe miba, mimi nitapanda mbegu iliyo njema. Swala la kuzaa ni swala la udongo kwenye maisha ya mtu, manake moyo wako ndio udongo wenyewe. Haleluya. Moyo wako wewe ndio udongo. Unapopanda mbegu njema kwa mtu mwingine, anapolipokea, tunasema moyo wa mwanadamu ndio udongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna mtu utapanda jambo jema kwenye maisha yake, atainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema atainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikisoma katika Mhubiri mlango wa 11. Mhubiri mlango wa 11. Biblia inasema nini? Mhubiri mlango wa 11. Mhubiri anatuambia, panda mbegu asubuhi na jioni, usiache kupanda, maana hujui zipi zitaota, za asubuhi, za jioni, au zote zitakuwa nzuri. My Lord, my Jesus. Anasema panda mbegu asubuhi na jioni, usiache kupanda, maana hujui zipi zitaota, za asubuhi, za jioni, au zote zitakuwa nzuri. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako zote zitakuwa nzuri.
Zote zitakuwa nzuri. Nasema zote zitakuwa nzuri. Haleluya. Wewe usiache kupanda kwenye maisha ya mtu mwingine yaliyo mema. Wewe usiache kupanda yaliyo mema kwa mtu mwingine. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, wewe panda mbegu njema kwenye maisha ya unayemwona mbele yako. Haujui kile unachokipanda leo kitaokoa watoto wake, kitaokoa biashara yake, kitaokoa mume wake, kitaokoa mke wake. Mbegu unayoipanda kwa mtu leo ina matokeo mema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tusichoke kama kanisa, usichoke kama Mkristo aliye hai kupanda mema kwa watu wengine. Unapopanda mema, unajiwekea akiba yako mbele za Mungu. Unajiwekea benki yako inakuwa haiwezi kuisha, inakuwa kila siku inasoma namba kwamba huyu mtu alipanda lilo jema kwa aliyelia, huyu mtu alipanda jema kwa mtu ambaye alikuwa na machozi, huyu mtu alipanda jema kwa mtu ambaye alikuwa na msiba. Naye Bwana anaanza kurudi kwako, anaanza kuangalia uchumi wako umeyumba, anarejesha uchumi wako. Anaanza kuangalia afya yako imeyumba, anarejesha uzima. Anaanza kuangalia watoto wako wanahitaji ada, analeta ada kwa njia rahisi. Nasema panda lililo jema. Haleluya! Usichoke kupanda yaliyo mema. Nasema iwe asubuhi iwe mchana, wewe panda lililo jema. Amen. Usiangalie wanaokukataa kwa lililo jema unalopanda kwao. Unajua tatizo, kuna watu ambao unapoona unapanda jema lingine linakataliwa, unaona hili mbona halijakubalika. Lina wakati wake hilo. Unapoona jambo halijakwenda vile ulivyotaka, lina wakati wake. Mbegu yote inapopandwa ina kiwango, lazima kuna namna usubiri. Amen. Uko hapo kwa sababu kuna watu walipanda mbegu njema kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema uko hapa kwa sababu kuna mtu mmoja alifunga kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mmoja alisema uokolewe na ukombolewe. Nasema vivyo hivyo, panda mbegu njema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe panda mbegu njema. Kwenye maisha nimejifunza kupanda, kuwekeza yaliyo mema bila kutegemea nitarudishiwa nini. Haleluya. Unapowekeza yaliyo mema kwenye maisha ya mtu mwingine, ukiwa kama Mkristo, unapowekeza maisha, unapowekeza vitu fulani kwa mtu mwingine, kuna saa mambo yako yataanza kwenda bila kutumia nguvu, kwa sababu Mungu anakumbuka wakati ulipowekeza kwa watu wengine. Haleluya. Kwa sababu hata wewe kuna namna watu waliwekeza maisha yao kwako. Kuna watu walijitoa muda wao kwa ajili yako. Kuna watu wakasema tunaacha vya kwetu, tunamwangalia mtu fulani. Kwa hali ya kawaida tukitazama hata kwenye maisha yetu ya kila siku, mzazi wako alipoacha mambo yake yote akawekeza macho yake kwako, akaacha shughuli zake zote, akasema huyu mtoto nitamlea iwe jua iwe mvua. Manake alikuwa anawekeza maisha yake kwako, alikuwa anapanda vitu kwako, ili utakapokuwa ukumbuke kwamba kuna mahali ulipandwa ukalelewa. Nasema uwe sababu ya kulea wengine kwa jina la Yesu Kristo. Uwe sababu ya watu wengine kumwona Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunao sababu kubwa. Nasema panda mbegu njema. Haleluya, panda mbegu njema. Anyway, ngoja tuende katika Galatia. Katika Galatia mlango wa 6. Wagalatia mlango wa 6.
Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Jesus. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke kutenda yaliyo mema. Anasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia nini? Roho. Tusipozimia roho. Manake kumbe kupanda lililo jema linaleta matokeo katika mavuno yako. Huwezi ukasema nahitaji kuvuna karanga wakati umepanda mbegu ya mahindi. Huwezi ukasema nataka nivune korosho wakati umepanda mbegu ya mwembe. Huwezi ukasema nataka nivune pilipili wakati umepanda hoho. Kwa unapoweka mazingira ya kupanda kile kile utavuna kile kile. Kwa unapojiingiza kwenye hali ya kusema nitapanda kwa maombi, manake utavuna kwa maombi. Nitapanda kwa neno, manake utavuna kwa neno. Ukipanda kwa utakatifu, manake utavuna kwa utakatifu. Manake apandacho mtu ndicho atakachokivuna kwenye maisha yake. Hivyo ulivyo leo, maisha yako ni kile ulichokipanda tangu ukiwa mdogo kwenye maisha yako. Haleluya. Usifikiri maisha unayopitia leo kuna mchawi kwenye maisha yako. Ni kuna vile ulivyovipanda wewe ndivyo ambavyo vinaanza kuchomoka kwenye maisha yako. Unaviona leo vinatokea kwako, ni matokeo ya kile ulichokipanda, wala sio mchawi kwenye maisha yako, ila ni mbegu uliyoipanda kwa watoto wako, ni mbegu uliyoipanda kwa mume wako, ni mbegu uliyoipanda kwa ndugu zako, ndicho unachokivuna sasa. Haleluya. Hakuna uchawi. Yaani kwenye kuvuna kunaga uchawi. Amen. Bwana asifiwe. Kama unasoma manake utavuna kisomo chako. Haleluya. Manake kama unalolipanda leo li katika mwili, manake utaishi katika mwili. Kama utapanda katika roho, manake utaishi katika roho. Manake kile ambacho uliamini kija katika roho, lakini ulipanda katika mwili, hiyo utakuwa umeweka vice versa, manake kinyume chake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokutana kwenye maisha ya watu wengine, tunapokuwa tunaonana mahali fulani, je, tunapanda nini tunapokutana? Mimi ninapokaa leo na mzee wangu, tunapanda nini tunapokutana? Nikikaa na mwinjilisti Lawton tunapanda nini tunapokutana? Ninapokaa na Asfaeli tunapanda nini tunapokutana? Ninapokuja mbele zenu watu wa Mungu wa shirika, ninapanda nini tunapokutana? Manake kile ambacho ninakipanda leo ndio mbegu itakayostawi kesho kwenye maisha ya mtu mwingine. Utasikia yule bwana ni mtu fulani ambaye ana kitu cha kimungu ndani yake. Yule bwana ana unyenyekevu, yule bwana ni mpole sana. Yule bwana ukimwambia tatizo lako ni mwepesi sana. Haleluya. Ni kwa sababu Kuna mbegu njema iko ndani yake inaongea. Kwa sababu kuna namna vile ambavyo kuna watu walimchukua wakamfinyanga finyanga, wakamtoa kule ambako kulikuwako na udongo mbaya, wakamleta kwenye udongo mzuri, akaanza kustawi, akaanza kutoa mema tena, kuhakikisha kwamba anaondoka kwenye ule udongo mbaya anakuja kwenye udongo mzuri. Haleluya. Kwa kumbe unapoona mambo mengine yanatokea ni zao la ni matokeo ya nini? Ya mbegu. Sio swala la kwamba huyu mtu ni mbaya sana. Ni mbegu iliyopandwa kwake. Ni mbegu, yani kile unachokiona kwa mtu kinazaliwa ambacho wewe ukipendi kwenye maisha yake. Ni swala la mbegu iliyopandwa kwake. Ni swala la alikutana na nani akapanda kitu gani kwenye maisha yake. Ni swala aliongea na nani akakutana naye akapanda kitu kwenye maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo unapoona mtu haendi vile unavyotaka wewe, cha kwanza rudi kuanza kuangalia mbegu gani iko ndani yake, ndipo uanze kuja kuleta aina ya matokeo unayoyaona kwenye maisha yake. Haleluya. Kwani unafikiri vijana wote wanaovuta mibange walipenda wavute mibange? Walikutana na mtu, kakuta jamaa limekaa linapuliza moshi, naye akanusa mara ya kwanza, mara ya pili, kesho akaona mimi ngoja niwashe kijiti. Haleluya. Hiyo si mbegu imepandwa? Bwana mwanangu, inaleta ladha hii. Ukiingia darasani mzee mwalimu hajatoa mtihani wewe ushauona. Haleluya. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu anaingia anaanza kuamini kwamba nikiivuta hii, manake mwalimu anapotunga mtihani kule, mimi tayari huku nishauona. Kumbe ndo anazidi kufanya nini? Anapotea. Amen. Kuna watu kazi yao yani ni kupanda mabaya tu, kuhakikisha kwamba huyu mtu lazima atoe mabaya na sio mema. Lakini wamesahau kwamba Biblia inatuambia kwamba msichoke kutenda yaliyo mema. Manake we tenda mema, tenda mema. Unapokutana na watu wana shida kwenye maisha yao, wewe tenda mema kwao. Unapokutana watu wana huzuni kwenye maisha yao, wewe tenda mema kwao. Unapokutana na watu wamechanganyikiwa na maswali, wewe kuwa sehemu ya majibu kwenye maisha yao. Manake unachokipanda leo utaokoa familia ya mtu, kesho utaokoa taifa, kesho kutwa atakuwa mtu mwingine, kwa sababu matokeo ya ulichokipanda yanaleta mbegu njema. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie jambo moja. Unaona mimi nilipo, wakati niko Tanga hapa, kulikuwa na jambo nafikiria kulifanya. Haleluya. Na wakati naliwaza nikasema hili jambo nafanyaje? Hivi ngoja kwanza tuulizane. Maana hiyo ni sehemu ya mbegu njema. Hivi vijana humu wengi mna leseni humu? Eh? Mna leseni za magari? Wengi hamna. Wengi mnaendesha tu kibabe. Haleluya. Wengi mnaendesha nini? Yaani kiubishi tu kwamba nikikutana na trafiki nitajua cha kuongea. Haleluya. Hakika fikiria cha kufanya ni nini. Wakati nawaza, unajua kilicho kizuri wewe sema tu kizuri. Haleluya. Nikakutana na mzee wangu mzee Mligo hapa. Haleluya. Nafikiria jambo nawaza sasa hapa huku kuendesha kiuniuni huku tuache. Haleluya. Kuendesha kiuniuni tufanye nini? Tuache. Ajali ni nyingi. Akati nafikiria Mzee wangu akanambia, dogo vipi? Haleluya, uko vizuri? Safi. Unataka nini? Nikamwambia mzee, mimi nataka kwanza nipate leseni. Haleluya. Mzee bila kuangalia, bila kujali akasema kuanzia wiki ijayo uende shule. Sasa hiyo si ni mbegu njema? Kwani mbona unanuna wewe? Haleluya. Si unanielewa? Hiyo ni mbegu mbaya, mbegu njema. Mbegu mbaya, mbegu njema. Acha wivu. Mbegu mbaya, mbegu njema. Haleluya. Akanambia kuanzia wiki ijayo uende lini? Uende shule. Hiyo ni mbegu njema. Natoa mfano mbegu njema. Sasa imagine mimi baada ya kusikia hivyo, hiyo mbegu njema alafu niikatae. Wewe utakuwa mgeni wa nani sasa? Haleluya. Bwana asifiwe. Na pale mwanangu iko kuna shule moja iko vizuri sana. Amen. Bwana asifiwe. Si unaelewa ninachokwambia? Upande mbegu njema kwa watu, hautajua wakati gani wakivuna Bwana atafanya nini kwako mara tatu. Hiyo nimekupa exclusive, wanasema surprise tu. Haleluya. Kwa mzee Bwana akanirudisha mimi darasani. Amen. Hiyo ni baraka, sio baraka? Ni baraka, sio baraka? Haleluya. Amen. Sio naongea haya kwa ajili ya kupamba au kwa ajili ya kufurahisha. Na wewe tafuta mbegu njema urudi darasani. Haleluya. Bado hujakaa vizuri, si unaelewa? Bado hujakaa vizuri. Hivi wewe una pasipoti hapo? Unajua mzee wangu, vijana wengi tunaishi. Kwa hiyo hapa hata safari ikisema tunaenda Kenya, ghafla tunakata zile za muda mchache, si ndio? Si ndio? Hebu sasa hivi kata international bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na suni mimi nakuwa nayo international kabisa, ni kuna mahali nitaingia hata bila kuulizwa. Si unanielewa? Amen. Sasa hiyo kazi yote ni kazi ya kina nani? Unapokutana na watu ambao wanapanda mbegu njema kwako. Amen. Unaweza ukawa na vitu vingi vizuri, unaweza ukawa na mipango mizuri, lakini unahitaji mtu mmoja aje kwako, apande zaidi kwako, ili uwe na mabadiliko kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nasema Mungu akuinulie mtu atakayekuja apande mbegu njema kwenye maisha yako. Mungu akuinulie mtu atakayekuja apande mbegu njema kwenye maisha yako. Na nikwambie, unapoona Mungu anapanda mbegu njema kwa mtu mwingine, furahia hilo alilopandiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ufurahi moyo wako. Nasema ufurahi moyo wako. Nasema Bwana ainue mtu ambaye atakuja atapanda mbegu njema kwa familia yako. Bwana ainue mtu ambaye atakuja atapanda mbegu njema kwa watoto wako. Bwana ainue mtu ambaye atakuja atapanda mbegu njema kwenye biashara yako. Aje mtu ambaye atapanda mbegu njema kwenye afya yako, by force, by power. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi inawezekana nasoma, si unaelewa, kuna vitu vingine watu wanasema usome jambo kwa sababu una kitu. Vitu vingine unasoma kwa sababu ni hazina. Si unanielewa eh? Yani ni hazina. Yani kama sasa hivi haujakuwa na mjengo wako, lakini kuna mahali uko na ramani yako. Si unanielewa? Yani kuna vitu unatakiwa uwe navyo hata kama havijatokea, lakini kwa sababu unamwamini Bwana vitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema vitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema vitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Vitatokea kwa watoto wako, vitatokea kwa mume wako, vitatokea kwa familia yako, by force, by power.
Haleluya! Nasema vitatokea tu. Hiyo mbegu njema lazima istawi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ionekane kwa jina la Yesu Kristo. Lazima yote kwa jina la Yesu Kristo. Ulichokipanda ndicho utakachovuna. Haleluya. Kwa mimi niko darasani mwanangu. Toka zangu asubuhi naenda darasani, napiga kipindi naondoka zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani na enjoy, kuna maisha mimi nakula raha tu. Niko ndani ya Yesu. Si unaelewa eh? Yaani niko ndani ya Yesu na enjoy. Amen. Hakuna maisha mazuri kama ukiwa ndani ya Yesu. Kwa sababu hapo ndipo palipo na mbegu yako. Watu wengine wanapopanda mema, na wewe uwe na udongo mzuri. So watu wanakuambia, Bwana, jambo hili achana nalo, hiyo mbegu njema unapandiwa kwako. Lakini wewe ghafla naona kaza moyo. Sasa utakapoenda mbele ya safari, taa nyekundu zimewaka, wewe unapita nazo, matokeo yake ni nini? Haleluya. Manake hapo utajitafutia mambo yako mwingine, uanze kulaumu watu wengine. Lakini kama Bwana au mtu akija akipanda lilo jema kwako, kuna mazingira ambayo wewe mwenyewe utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa jianza kujiuliza leo, umepanda nini kwa mtoto wako? Umepanda nini kwa familia yako? Umepanda nini kwenye biashara yako? Umepanda kitu gani? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uanze kujiuliza binafsi. Nimepanda kitu gani? Maana hicho ulichokipanda ndo unachokiona leo. Hakuna matokeo nje ya kile ulichokipanda, hakuna. Unapotembea na swali la kwamba nitavuna nilichokipanda, manake tayari utakuwa makini kwenye kuongea kwako. Manake utakuwa tayari uko makini kwenye kumtafuta Mungu kwako, kwa sababu hautakuwa uko tayari kuvuna yaliyo mabaya kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa usilaumu sana, muda mwingine usilaumu sana. Huyu mpanzi akuchoka, yani akuchoka. Yeye alichojua mimi napanda. Kuna watu leo utawapandia mema, lakini mioyo yao ni miamba. Kuna watu utawapandia mema, lakini mioyo yao ni miba. Kuna watu utapanda mema, lakini mioyo yao ni mchanga. Lakini wewe mpanzi, usichoke kupanda mbegu njema, kwa sababu tunapopanda mema, Mungu anarejesha mara mia mara maelfu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema tena, Bwana asifiwe sana. Liko jambo kwenye maisha yako Bwana atalifanya. Liko jambo kwenye maisha yako Bwana atalifanya. Kwa hiyo anatuambia kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna katika mwili, utavuna katika mwili. Ijumaa niliwaambia watu nikawaambia, maisha bila maombi huna maisha. Maisha bila neno la Mungu huna maisha. Zaidi ya hapo utajifariji katika maisha yako, ila utakuwa huna uhakika na uendako. Utakuwa huna uhakika kwa sababu hakuna mbegu njema inayonena mema kwenye maisha yako. Unapokuwa na Mungu, manake hiyo tayari ni mbegu njema kwenye maisha yako. Unapokuwa na maombi, manake hiyo tayari ni mbegu njema kwenye maisha yako. Unapokuwa na neno la Bwana, manake tayari hiyo ni mbegu njema kwenye maisha yako. Vitu hivi vyote vikishikamana, utaanza kustawi.
Utaanza kutembea, utaanza kuwa mtu wa tofauti. Hata kama ulikuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Akasema kwamba unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu. Mwambie tena Yesu, unatoa faraja ambayo mwanadamu. Mwambie Yesu tena, na kitu haufananishwi. Haufananishwi na kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile mbegu uliyopanda kwa watu wengine na mbegu njema iliyoko ndani yako, unahitaji ianze kutoa matunda yaliyo mema. Haleluya. Kuna watu msilalamike kwamba nimewekeza mali fulani nimeona hasara. Hiyo hasara itakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali utapata hasara kwa jina la Yesu Kristo. Ulichokipanda kwa watu wengine kitakuwa faida kwako na kwao kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali utavuna mapooza kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali utakuwa umepoteza muda kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hautakuwa umepoteza muda wako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa umepoteza muda wako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa tuna mambo ambayo ni ya msingi sana. Kuna vitu tunahitaji tukaviombee, na kwa sababu tunaenda kupanda mbegu njema kwenye huu uchaguzi, tunapanda mbegu njema kwenye maisha yako, tunapanda mbegu njema. Kuna mahali tunamhitaji Mungu, na zaidi tunamhitaji Mungu kwenye huu wakati tulio nao, kwamba Bwana kajidhihirishe katika hii mbegu tunayokwenda kuipanda. Tunategemea tutavuna yaliyo mema kwenye maisha yetu. Tutavuna mema katika uchaguzi, tutavuna mema kwenye afya, tutavuna mema kwenye uchumi, kwa sababu tumepanda yaliyo mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba tupate wimbo mmoja kwa muda, alafu tuombe kwa muda huu ambao Bwana ametupatia. Almost kama saa 6:30 tutakuwa tumemaliza ibada. Haleluya. Oh, haufanani na kitu
Haufanani na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani
Mwambie Yesu tu peke yake.
na kitu kingine. Haufanani na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo
ambayo mwanadamu, unatoa faraja ambayo mwanadamu, unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa Mwanadamu wewe unafanya mambo, unafanya ambayo mwanadamu, unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu awe haufananishwi wewe, fananishwi wewe Bwana, haulinganishwi wewe, fananishwi na kitu, wewe haufananishwi.
Haufana
Yes, yes, wewe haulinganishwi wewe
haufana
na kitu, Bwana haufananishwi wewe, fananishe na nani Yesu?
haufana. Mwambie Yesu tena.
Wewe haulinganishwi wewe, haulinganishwi na kitu kingine.
Na kitu. Hebu wakati tunataka kwenda kumwomba Mungu sasa, tumwambie Bwana kwa habari ya uchaguzi mkuu ambao uko mbele. Tunajua wazi kwamba tuna baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya huu uchaguzi. Tumwambie Bwana, wewe ukahusike. Sisi peke yetu hatuwezi, ila Bwana majeshi ukahusike, Yesu Kristo ukahusike. Tutamke kitu kwa kila mmoja kwa habari ya uchaguzi. Tumwambie Bwana, tunahitaji utulivu wako, tunahitaji haki yako, tunahitaji mkono wako kasimame, tunahitaji Yesu kadhihirishe wewe mwenyewe kwenye chaguzi zote, ukasimame, maana sisi peke yetu hatuwezi, ila Yesu ukisimama kila kitu kitakuwa sawa. Tunamwambia Bwana, uchaguzi utabeba taifa la Tanzania. Uchaguzi tunahitaji viongozi ambao watakuwa wako tayari kuitetea imani ya kweli. Tunahitaji viongozi ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuibeba ile kweli ya Kristo Yesu. Yesu akaleta viongozi hao. Twende mbele za Bwana tumwambie Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta uchaguzi mikononi mwako. Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu, Baba uliye juu mbinguni, tunatambua kwamba wewe ni Baba, tunajua wewe ni Elohim, tunajua Yesu unaweza, tunajua Bwana unaweza, tunajua Yesu unatosha. Baba, tunaleta uchaguzi mikononi mwako. Yesu, tunaleta uchaguzi mikononi mwako. E Bwana wa majeshi, tunaomba ukasimame mwenyewe. Yesu, ukasimame mwenyewe. Tamka kitu kwa ajili ya uchaguzi. Tamka kitu, mtu wa Mungu. Mwambie Yesu akahusike. Mwambie Yesu akahusike. Mwambie Yesu akahusike. Mwambie Bwana akahusike. Orobosa tarababa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana tena akahusike. Mwambie Kristo akahusike. Yesu kasimame mwenyewe. Bwana ukasimame mwenyewe. Kristo ukasimame mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji nguvu yako ikaonekane. Tunahitaji mamlaka yako ikasimame. Haki yako ikatendeke. Haki yako Bwana, haki yako Yesu, haki yako Bwana, haki yako Kristo, haki yako Bwana, haki yako ikasimame. Mwambie Yesu Kristo, amani yako ikatawale. Mwambie Bwana, amani yako ikatawale. Robosha taradadada. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Yesu kasimame mwenyewe. Mwambie Yesu kasimame mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu kasimame kwenye uchaguzi huu. Bwana ukasimame, Yesu kaonekane. Orobosha tararara, ribosha taraba, rikosa kataraba. Yesu kaonekane, Bwana ukaonekane. Yesu kasimame kwenye uchaguzi huu. Yesu kasimame, Bwana ukasimame.
Ribaradadada. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kasimame kwa damu ya Yesu Kristo. Karabasheterebebebe. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kitu kingine
Shatarababa. Oh, shatarababa.
haufanani na kitu kingine.
Mwambie Yesu. Mwambie Yesu tena.
Bwana haulingani
Katika jina la Yesu Kristo.
na kitu kingine, haufananishwi, haufanani.
Sasa tunataka tutamke. Tunataka tutamke kwa ajili yenu. Oh.
Bwana haulinganishwi, wewe lingani na kitu. Wewe haufananishwi
Ah.
na kitu. Bwana haulinganishwi wewe,
Ah.
wewe haufananishwi,
Ah. Oh, Jesus.
tukufananishe na nini?
Nataka utamke kwa ajili ya uchaguzi wa idara ya wanawake. Hebu tamka kitu kwa ajili ya idara ya wanawake. Tunajua wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake wanahitaji kiongozi bora. Mwanamke akisimama taifa limesimama. Mwanamke akisimama kanisa limesimama. Mwanamke akisimama ndoa imesimama. Yesu, tunaleta idara ya wanawake. Yesu, tunaleta idara ya wanawake. Hebu tamka kitu kwa ajili ya idara ya wanawake. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunaleta idara ya wanawake kwa jina la Yesu Kristo. Tunaleta uchaguzi mikononi mwako Yesu Kristo. Tunaleta uchaguzi mikononi mwako Bwana majeshi. Yesu, idara, idara, idara ya wanawake. Yesu kasimame, Yesu kasimame, Bwana ukasimame kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kasimame kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu kasimame orabosha tararara kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Idara ya wanawake, idara ya wanawake. Yesu kasimame, Yesu kasimame, Yesu kasimame kwenye idara ya wanawake. Yesu kasimame, Yesu kasimame. Orabosha tararara kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Idara wanawake, Yesu kasimame kwa ajili yao. Yesu kasimame kwa niaba yao. Yesu kasimame ribo shatara baba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu kasimame, Yesu kasimame kwa wanawake wote. Yesu kasimame kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kasimame, Yesu kasimame kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kasimame kwa damu ya Yesu Kristo. Simama mwenyewe, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe kwa idara ya wanawake. Yesu simama, Yesu simama, Yesu simama kwa jina la Yesu Kristo. Yesu simama kwa jina la Yesu Kristo. Yesu simama riba shatara baba kwa jina la Yesu Kristo. Ribo yantara baba kwa jina la Yesu Kristo. Yesu simama shatara shigere kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu simama, yes, katika jina la Yesu Kristo. Shatarabadi bebe, katika jina la Yesu Kristo. Holy, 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 holy. Yeketerebebe. Nataka utamke jambo kwa ajili ya baba na mama mchungaji. Wakati tunamaliza, utamke jambo kwa ajili ya mama na baba mchungaji wa mahali hapa, maana tunajua wako kwenye mchakato mkubwa ambao unahitaji maombi yako. Tunaomba uwaweke mikononi mwa Bwana. Hebu tamka neno, tamka maneno machache kwa ajili yao. Ajisikie utamke jambo. Bwana awape afya. Kumbuka huyu ni baba yako wa kiroho mlezi na mama wa kiroho mlezi. Lazima utamke jambo kwa ajili yake kule aliko na kule aliko, kila ratiba na kila mipango. Bwana asimame nao. Yesu Kristo, tunawaleta Bwana watumishi wako mikononi mwako mchana wa leo. Tunaamini wewe Yesu ukisimama, afya zao zitakuwa salama.
Tunaamini Yesu ukisimama wewe inatosha kwenye maisha yao, maana tunaamini kwamba umewapa nguvu, umewapa uweza, umewapa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Hawatapungukiwa, hawataishiwa na jambo lolote lile. Hey, Yesu kasimame kwa ajili yao. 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 Kwa jina la Yesu. Yesu kasimame kwa ajili yao. Yesu kasimame kwa ajili yao. Haleluya. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia huyu Yesu wangu we, Yesu wetu kaondoa huzuni, huyu Yesu wangu we. Mwambie Yesu, huyu Yesu wangu we, kaondoa huzuni yangu, oh, kaondoa huzuni yangu. Yesu amefanya, amen. Mwambie Yesu tena, huyu Yesu wangu we, kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yangu.
Huzuni yangu kanifanyia amani.
Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza kuketi sasa. Haleluya.